Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Mchezo wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Vital dhidi ya klabu Young Africans katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo huo umetamatika kwa klabu Young Africans kushinda mabao 4-0 dhidi ya Vital ya Burundi katika uwanja wa Azam Complex. Mabao ya Young Africans yamefungwa na Prince Mpumelelo Dube ambaye alipachika bao la kwanza katika kipindi cha kwanza, lakini vile vile kuna mchezaji huyu Kratos Chota Chama Mwamba Lusaka akapachika bao la pili katika kipindi cha pili, na goli nyingine limefungwa na Clement Mzize, goli la tatu likifungwa na Clement Mzize katika kipindi cha pili, na goli lingine la nne likifungwa na Stephane Aziz Ki ambapo alifunga goli hilo kwa mkwaju wa penalty na kuifanya klabu ya Yanga kuibuka jumla ya ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Vital. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa katika hatua ya awali raundi ya kwanza na raundi ya pili. Mchezo huo utaifanya Young Africans kuwa mwenyeji wa mchezo ikiwakaribisha Vital, na mchezo huo wa raundi ya pili ndo utakamilisha hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mshindi wa jumla atakwenda raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamaji wa Mnyasa Media, jinsi ambavyo unaona wewe, unafikiri Yanga, unafikiri klabu Young Africans itashinda mabao mangapi kwa raundi ya pili na itakwenda na jumla ya ushindi wa magoli mangapi hatua ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kudondosha po comment yako, tuambie nini unakiona ndani ya klabu Young Africans baada ya mchezo wa leo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya kwanza dhidi ya Vital Club kutoka kule nchini Burundi. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali zikiwemo hizi za michezo na nyinginezo nyingi ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote.